Kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameitetea serikali kuhusu hali ya uchumi wa nchi, huku akisema kuwa Ruto alirithi uchumi unaoyumba na changamoto nyingi kama vile deni la taifa la shilingi trilioni 9.6. Akizungumza katika kanisa la PCEA Karatina katika kaunti ya Nyeri, Rigathi amewataka Wakenya kuwa na subra, huku akisema kuwa licha ya changamoto ambazo serikali ya Ruto imekumbana nazo, imefanya kazi kwa bidii na matokeo yake yataonekana hivi karibuni kwa Wakenya wote.
Saa 11 asubuhi tuko kwa ofisi, tunatoka saa 6 usiku, tunang'ang'ana, na mnajua sisi ni watu ya bidii. Na mimi nakwambia kama hii kazi sisi hatuwezi, hakuna mtu mwingine anaweza. Na hii Kenya itarudi kwa barabara pole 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 pole. Tulipata nchi imefilisika, na nilisema pale Kasarani kwa store yetu hata panya alikuwa ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Tumeanza Kenya afresh and so far we are getting on well, na haya mambo itakuwa sawa.